Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kutumia siku ya leo ya tarehe 1, kwa kuwa ni siku ya vile vile ni siku ya sheria. Wadau wa sheria ikiwemo mahakama na mawakili kukumbuka ibara ya 107A ya katiba ya nchi yetu katika siku ya leo ikiwa ni siku ya sheria. Nikiwatakia heri ya siku ya sheria majaji, mawakili, mahakimu na watumishi wote wa tasnia ya sheria na wadau wote wa sheria, kwamba mamlaka yenye kutoa kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Hii ni kwa mujibu wa katiba. Lakini katika siku za karibuni tumeshuhudia mahakama zetu katika hili swala la haki zikisitasita katika kusimamia haki, mpaka mahakama za juu za kikanda, mahakama ya Afrika, mahakama ya Afrika Mashariki zinaingilia kati katika masuala ya haki. Katika muktadha huu wa miswada hii ambayo tunaishughulikia na madai ya uchaguzi huru na haki, mahakama za Tanzania zijifunze kutoka kwenye hukumu ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ilichambua sheria yetu ya vyama vya siasa na kuainisha vifungu vibovu ambavyo vilistahili kurekebishwa lakini havijarekebishwa katika miswada hii. Mahakama ijifunze katika hukumu ya Mahakama ya Afrika ambayo toka mwaka 2013 iliiagiza serikali ya Tanzania irekebishe katiba na sheria kuwezesha Tanzania kuwa na mgombea binafsi. Lakini miaka 11 inakaribia imepita, jambo hili halijatekelezwa ambalo lilipaswa kutekelezwa kwenye hii miswada ya sheria inayojadiliwa bungeni, na halijatekelezwa kwa sababu hakujafanyika marekebisho ya katiba. Hivyo hivyo katika swala la usimamizi wa uchaguzi, kuiwezesha tume kuwa na wasimamizi huru wa uchaguzi, mahakama ijifunze katika hukumu za Mahakama ya Afrika. Lakini mwito wangu kwa mawakili wote nchini siku ya leo ikiwa ni siku ya sheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.